Na taarifa kutoka kule mkoani Kigoma ni kwamba watu 10 wamekufa maji na wengine 87 wameokolewa baada ya boti kuzama katika ziwa Tanganyika. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma James Manyama amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo katika kijiji cha Rufugu wilayani Uvinza na kusema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni dhoruba iliyotokana na upepo mkali katika ziwa Tanganyika na kusababisha boti kupinduka na kuweza kuzama. Aidha, Kamanda Manyama amesema kuwa taarifa za awali zinaonyesha kuwa boti hiyo ilikuwa na abiria 97. Watu 10 wamekufa maji na wengine 87 wameokolewa baada ya boti kuzama katika ziwa Tanganyika. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma James Manyama amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo katika kijiji cha Rufugu wilayani Uvinza na kusema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni dhoruba iliyotokana na upepo mkali katika ziwa Tanganyika na kusababisha boti kupinduka na kuzama. Aidha, Kamanda Manyama amesema kuwa taarifa za awali zinaonyesha kuwa boti hiyo ilikuwa na abiria 97. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Tutakupa updates na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kuhusiana na tukio hilo, lakini pia matukio mengine ambayo yatakuwa yanajiri. Kikubwa ni kusubscribe Uhondo TV.